Niliona watu walivyopata taabu ambao wengine hawajui. Yuko ndugu yangu mwingine alikuwa ameenda zake Sinza kikazi, lakini baada ya ile tukio hakurudi nyumbani kwake baada ya siku 3. Hakuwa na hela, hakuwa na nini. Hata ndugu yake namna ya kumtumia pesa ilikuwa ngumu, na wakati mwingine hata uaminifu unakuwa mdogo. Sheikh Mziwanda alikuwa ananiangalia, ni kweli alikuwa kazini au vipi? Ndio hivyo, lakini amezuiwa siku ngapi? Siku 3, hajaweza kurudi nyumbani. Lakini yuko mama mmoja nilienda kumtembelea Gongo la Mboto, alikuwa anapika vitumbua. Alikuwa na yeye anachukua kwa malikauli, akishamaliza anarejesha. Uharibifu ulipotokea na yeye akiwa alikimbia, hakumbuki jiko liko wapi, hakumbuki sufuria iko wapi. Yule mama alikuja kwangu kuniomba, DC nisaidie nianze mtaji, nitafute jiko, nitafute mafuta, nitafute mtaji wa kupika vitumbua. Wako wangapi ambao ndugu zetu walikuwa wanataka kwenda hospitali walishindwa nafasi ya kwenda hospitali? Wako wangapi walitaka kwenda hata kwa ndugu wamepata msiba walishindwa kupata nafasi? Wako watu walifiwa na ndugu zao hospitali walishindwa kupata nafasi ya kwenda kuchukua maiti kuja kuwazika ndugu zao. Kwa sababu gani? Hakupitiki barabarani, barabarani kumezuiwa, nyumbani hamwezi kukusanyika. Wako wengine walinipigia simu kwamba DC, mimi ndugu yangu mjomba wangu alikuwa anaumwa, amefariki Muhimbili. Je, naweza kwenda kuchukua maiti nije nimzike? Unaogopa mjomba wako ameugua, amefariki, unataka kwenda kumchukua, huwezi kwenda kumchukua. Na imani ya dini nakwambia mtu akifariki mbebe siku hiyo nenda kamzike. Imani na msuta, mazingira yanampa ugumu. Amani haipo, imani inamtaka akafanyaje akamzike. Lakini wako wengine ambao walikuwa wanapata changamoto kwa watumishi, walikuwa wanaomba tu wasaidie kuwapelekea askari kufanya shift ya madaktari. Wako wengine walikuwa na hospitali zao, walikuwa wanahitaji kupata hata mafuta kwa ajili ya kurani generator kwa ajili ya dialysis na shughuli zingine. Walipata tabu, ilibidi kwenda kuwachukua na kwenda kuwaombea mafuta mbali. Tusiitake Tanzania yetu huko. Tuangalie wengine huko kote kulikotokea duniani. Wale wote duniani huko ambao waliandamana, baada ya kuandamana, nani kati ya wale walioandamana alipata uongozi? Angalia wale waliokuwa wanaandamana huko, wanaosema wameandamana A, B, Z. Kati ya wale wote walioandamana, nani baada ya kuandamana alikuwa na magari? Nani aliyekuwa anaandamana baada ya kuandamana aliweza kuwa na wake watatu wanne? Nani baada ya kuandamana alikuta na nyumba? Utafanya hayo, utarudi kwenye umaskini wako ule ule, ila utakuwa umekuza chuki kati ya wewe na jirani yako, kwa sababu kama walivyosema Sheikh Jongo na kiongozi wetu, sisi Watanzania tunajuana, tumeishi kwa amani kwa muda mrefu. Kila anayekuja kutenda tendo unamjua.